Sawa, sasa bwana, kwa sababu leo tuko nje ya mpira wa miguu, nataka niwape kitu kuhusiana na mixed martial arts kupitia moja kati ya promotion company yao kubwa kabisa ya Ultimate Fighting Championship ama UFC. Nitakupa orodha ya MMA players watano kutoka UFC ambao wana mkwanja mrefu.
Okay.
Sasa kwenye straight away kwenye orodha yetu, mtu wa tano bwana ni Mwingereza ambaye anaitwa Michael Bisping. Michael Bisping sasa hivi ni retired, hayupo, hachezi, lakini yeye amebaki kuwa kama mtangazaji wa UFC.
Oh yeah.
Yeah, kwa Michael Bisping ana podcast zake na shughuli zake zingine. Kwa yeye yuko kwenye nafasi ya tano akiwa na mkwanja wa dola milioni 9.
Dola milioni 9, god damn it.
Ya dola milioni 9 ndo ambazo yeye anazimiliki. Na hizi ni pesa ambazo zimetokana na biashara zake za mixed martial arts. Kwa UFC, na baada ya kuretire kuendelea kuwa mtangazaji kwenye UFC, kuwa na podcast zake ambazo zinahusu mixed martial arts na vitu vingine. Kwa hiyo utajiri wake uko kwenye dola milioni 9 akiwa anashika nafasi ya nne na nafasi ya tano, sorry.
Yeah. Yeah.
Nafasi ya nne inashikiliwa na Mbrazil anaitwa Jose Aldo. Jose Aldo huyu nitakupa taarifa yake moja. Jose Aldo alishakuwa amekaa miaka 10 bila kupoteza.
Okay.
10
Miaka 10 bila kuteleza.
10 years straight.
years without losing a fight. Without losing a fight.
Okay. Okay. Rekodi hiyo.
Na watu walikuwa wanamhofia sana kwenye daraja lake. Ni legendary. Kwa Brazil ni legendary, kwa watu wa UFC ni legendary. Jose Aldo alikaa 10 years bila kupoteza. Alafu akaja akaingia kwenye mtego wa fight moja ambayo anaita champ champ. Yaani bondia wa division hii anakutana na bondia wa division nyingine ya juu yake, alafu kinapigwa, atakayeshinda anakuwa ni bingwa wa division mbili simultaneously kwa wakati huo mmoja.
Kubwa hiyo.
Bonge moja ya fight ilifanyika, it was a mega fight, Jose Aldo dhidi ya Conor McGregor ambaye ndo alienda kuweka historia kuwa champ champ wa kwanza kwenye UFC, mtu wa kwanza kushikilia mikanda ya madaraja mawili tofauti simultaneous.
Kubwa sana.
Conor McGregor the Notorious ndo ambaye alikuwa alipata hiyo rekodi kupitia kwa Jose Aldo, na ilikuwa fight ya muda mchache sana, knockout in first round. Watu hawakutegemea kilichokuwa kimetokea pale, lakini Conor the Irishman ambaye alikuwa fundi bomba huko aliamua bwana, mimi naingia huko, akatusua akafanya maajabu yake.
Yeah.
Watu waliona kama Conor kaenda kina kirefu kwa Jose Aldo, mtu ambaye kakaa miaka 10 bila kupoteza, alafu mwamba kamtaka, alafu na mkanda wake huko on the line, kwa kaenda akatengua rekodi, kachukua na mkanda in a single round, kaua.
10 bila kupoteza ya. Kachukua.
Kwa Jose Aldo yuko kwenye nafasi ya nne akiwa na mkwanja wa dola milioni 10. Jose Aldo baada ya kupumzika kidogo alirejea, lakini mambo hayajaenda vizuri sana hapa na ameamua kuretire hivi juzi tu hapa. Kwa Aldo sasa hivi ni retired, lakini nafasi ya tatu kwenye hiyo orodha inashikiliwa na Anderson Spider Silva, naye ni Mbrazil. Moja kati ya malegendary wangu ambao nawakubali kwenye UFC ni Anderson Silva. Jamaa alikuwa anapigana kama vile hataki. Yaani ni mtu ambaye anajua mimi nikikupiga hapa kuna hichi kinatokea, nikifanya hiki na I say. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuja kumpa jina Israel Adesanya Easy Nigeria ambaye alikuja alitawala naye division ni kumpiga Anderson Silva. Na ambaye nimetoka kumtaja kwenye nafasi ya tano Michael Bisping. Moja kati ya vitu ambavyo navyo vilimpandisha kwenye chart ni kumpiga Anderson Silva ambaye alikuwa ni legendary kwenye huu mchezo. Kwa hiyo Anderson Silva baada ya kuvunjika mguu kwenye mechi yake dhidi ya Weidman, nadhani pale hakurudi tena sawa from there.
Hakuwa fiti vile.
Yeah, kwa hiyo Anderson Silva kwenye nafasi ya tatu akiwa na utajiri wa dola milioni 18. Yes, 18.
18, okay.
Na nafasi ya pili inashikiliwa na George St Pierre. Huyu ni Mkanada. Yeah. Na yeye ni one of the legendary ambao wanazungumzwa, wale ambao wako kwenye Hall of Fame. Kwanza kashapewa Hall of Fame. George St Pierre yeye anashikilia nafasi ya pili akiwa na utajiri wa dola milioni 30.
30 USDs million million dollars.
Ya 30 US. Yuko pale kwenye nafasi ya pili. Namba moja, yes. Namba moja inashikiliwa na mtu ambaye saizi ana almost mwaka haja fight.
Ndio. Okay.
Conor the Notorious McGregor. Irishman. Huyu bwana yeye ndo wa kwanza akiwa na utajiri wa dola milioni 200
Bana, kutoka 30 mpaka 200, gap kubwa sana.
mpaka 200, see the difference.
Yaani mbali sana, mita ndefu mno.
Parefu mno. Conor McGregor yeye pesa yake kubwa aliipata kwenye fight yake dhidi ya Floyd Money Mayweather.
Yeah, Money Mayweather.
Pale alipata dola milioni 120 ambayo hakuwahi kuipata combine kwenye career yake ya MMA kwa wakati huo akiwa yuko juu kabisa.
Yeah, boxing.
Kwa alifanya crossover ya mchezo McGregor kutoka mixed martial arts kwenda kwa Floyd Mayweather ambaye anatoka kwenye boxing. Hawa wawili kila mmoja ana fan base kubwa kwa upande wake. Kwa hiyo wakaamua kufanya crossover ya hiyo fight, alafu wakatengeneza mpunga mrefu sana. Kwa McGregor pale ndo alipotoboa tusu lake. Kuna wakati alikutana na Cristiano Ronaldo wakati huo akiwa ndo the best paid athlete wa mwaka. Alafu McGregor akamuuliza Ronaldo, "Vipi, una private jet tayari?" No, Ronaldo alimuuliza McGregor, "Do you have a private jet?" Jamaa akamwambia, "Hapana, bado sina, lakini soon nitainunua. Na mimi naamini siku nitakuja kuwa the top paid athlete wa mwaka." 2 years later, Conor McGregor alichukua hiyo post ya kuwa the highest paid athlete wa mwaka huo akiwa surpass wakina Cristiano Ronaldo and whoever. Akapiga private jet, akapiga yacht jamaa, everything, na watu wote walijua from there McGregor arudi tena kwenye MMA kwa sababu mpunga aliovuta hauwezi kumfanya akarudi tena kwenye kazi ya hatari, akatafuta mpunga mrefu sana. Jamaa hela yake aliyoipata aliiwekeza vizuri sana. Alienda pale akanunua shares kwenye whisky moja ya kutoka kule kwao ambayo ilikuwa inaitwa 12 proper 12 proper number 12. Alichukua pale hisa zake, alafu akaanza kudhamini fights kadhaa za boxing, ikapata mileage, ile whisky ikaenda sana, ikauza, akapata faida za kutosha sana. Akaitwa kucheza movie moja, akacheza, akala mpunga wake. From there McGregor MMA kwake is just an bonus tu, tayari ana mkwanja mrefu.
A bonus.
Ndio maana unaona the gap kutoka kwake yeye na anayemfuata ni kubwa mno, kutoka 30 to 200, 170, yeah, 107.
Ah, ni yani ni parefu sana. Mbingu ardhi. Mbingu na ardhi baba.
Kwa hiyo hiyo ndo orodha ya mixed martial artists watano ambao wana mkwanja mrefu zaidi so far.
Athletes wanaolipwa zaidi.